Hii mti najua itatoa makaa mzuri hii. Makaa hapa itakuwa mzuri sana.
We, unafanya nini hapa?
Hey, sasa hapa kora.
Ni nini nimefanya? Usinifungulie kisimailo hapo.
Ni nini?
Sitaki simailo zako. Yi? Nimefika mwisho mimi. Umenizoea. Umenizoea.
Nimekukosea mimi?
Eh, umenikosea na sijafurahia. Hmm? Siku ingine ndume yako ikakunja kwangu, silikuwa huko simeenda out. Hmm?
Simeenda out.
Si ndio na ng'ombe zangu.
Eh,
Sasa ikafanya kitendo kwa ng'ombe yangu. Hmm?
ndume yangu.
Yes.
Sasa kuna shida gani? Iliifunja mguu? Ilipika na honi ama ni nini?
Hapana, ilifanyia kitendo, sasa ako na mimba.
Congratulations.
Kwani ni yangu?
Na hata huku leta hata chai.
Mimi nilete sai ama wewe ndio unafaa ujiulize? Na una furaha sana, unafaa unjite kama samani ujiulize. Yaani hiyo kitendo imefanyika aje? He? Uniambie sole. Uende usukue wasee. Hmm? Wasee wangapi? Watano.
Watano.
Eh, mulete ruracio.
Shosho, unajua mtu akichukua ndume iende ipande ya kike, unajua na yafaa alipe 1,000. Unajua hivyo?
Nani? Mimi nilikuwa nimekwambia inataka. Sini yako ilikunja ikapata yangu. Hmm?
Hey, shosho bakora.
Unachekeshwa na nini hapa? Hapa si kitu ya kuseka, si furahi. Hmm? Penye inatapika tapika hapo haina mtu wa kuisaidia.
Ah, ng'ombe inatapika.
Si ndio unajua ni mara yake ya kwanza. Hmm? Haina amani na nijue hiyo ndume yako.
Sasa unataka ache shosho?
Si mulete mahali.
Mahari ya nini?
Si nyinyi ndio
Sitakusalia ndama kwanza, hiyo ndama yafaa nikuchie kwako maziwa wewe ikisaa.
wewe unjui kabila yetu haturuhusu hiyo. Sisi kimila tunaamini ati wewe ndio umefunja hiyo mguu. Hmm? Ulete sasa.
Hizo ni ng'ombe, hiyo sio binadamu ndio inakuanga hivyo.
Asha.
Si kwa wanyama.
Asha, hiyo ng'ombe nilikuwa naitegemea sana. Sasa umeiharibu.
Kwani ilikuwa shule inasoma unasema ataichamaliza shule.
Si haijamaliza, umeileta mapema.
Ni under 18.
Ni under age.
Simeshika mimba. Si utapata maziwa.
Eh, na sasa ndio hiyo. Hey, sinde yangu sio masiwa. Sinde yangu ni ate ndume yako na inaruka juu sababu unairuka penye hiyo ndama hiyo ndume yako imeruka.
Ai, mimi si umekuja tu ukaniambia ati ilipea mimba. Mimi hata sijakataa, mimi sijaruka.
Eh. Na ndio kama hujakataa basi enda uchukue wase mulete mahali.
Sasa wasewa ni kwani ni binadamu ni msichana kama mchukua kama amepewa mimba na wakwangu.
Si ni msichana yangu, si ni msichana yangu.
Hiyo ni ng'ombe ama nini?
Na itanga kameni na sitaki kujua ulipie mahali kameni.
Sasa hapa umeanza kuseeka. Na watu wakianza kuseeka wanaanza kureason kama watoto.
Kuseeka nini? Mimi kuseeka, mimi si msee. Na ndio nasema mimi nataka mahali ilipo ya Kameni. Sitaki kumjua na tusimbisane na wewe tafadhali.
We, nipeleke kwa chief pass.
Sikupeleki wasifu na kupeleka kwa mkuu kumbwa wa veterinary wakumbwa wao. Wanjue umenyanyasa mmoja wao.
Wewe hiyo ng'ombe umepima ukajua iko na mimba.
Sina njua penye inatapika tapika.
Ng'ombe inatapika. Ng'ombe yako kama inatapika ipeleke kwa veterinary, labda iko na coccidiosis.
Eh?
Yuko labda iko na coccidiosis.
Hiyo ni nini?
Hii ugonjwa ya wanyama.
Sasa unisikilize na unisikilize vizuri. Mimi sitaki kusikia. Hmm? Nimekupatia siku ngapi? 2. Uniletee mahali kwangu. Niwaigua. Friday ikifika na kungojea.
Na siku yenye ilipea mimba.
Sikunjua.
Eh?
Sikunjua.
Ungeinunulia pitu. Kuna pitu ya wanyama. Unajua pitu?
Kwa hivyo hivyo ndio unafanyianga sijui. Hmm? Hivyo ndio unafanyianga wanyama wako.
So, hii kesi wewe nipeleke kwa wasee.
Si wase.
Siwezi lipa mahari ya ng'ombe.
Mbona usilipe na ni ndume yako ilinitendea, iliniharibia?
Ai, hapana, wewe fudu lete kwangu maziwa.
Hiyo ndume yako ndio iliniharibia mtoto.
Ah, wewe mtoto wapi?
Hmm?
Kama ng'ombe ilishika mimba kalikuwa katoka aje?
Kandogo. Kando hata akajafikisha mwaka.
Sikalikubali. Sikalianza kupia pia kelele kama mo mo kumaanisha kalikuwa kanataka.
Hiyo ni rape case.
Ai.
Serious na utajibu mashtaka.
Shosho umeseeka.
Na unjue rape case ina Rape case ikifika ni rape case inaniniwa manda.
Atimanda.
Wewe sasa hiyo ni kifo. Na tusimbisane.
Shosh wa mbakora.
Siku ni mbili.
E, mbili. Weka hata mwaka. Shosh wa mbakora unanimalizanga sana.